Wahenga walisema dunia ni njia, wakimaanisha kwamba duniani hakuna makazi ya kudumu, wote tu wapita njia. Lakini pia wakasema hujafa hujaumbika, na usitukane mkunga uzazi ungalipo. Hayo ni baadhi tu ya maneno ambayo unaweza kuyatumia kuelezea hali halisi ya Bi Hilda Clifford Mwasakujonga, ambaye yeye ni mlemavu wa viungo. Lakini Hilda hakuzaliwa hivyo, alizaliwa mzima kabisa. Je, kitu gani kilimpata hadi yeye kuwa mlemavu wa viungo? Tafadhali ungana nami katika makala hii fupi ili uweze kufahamu kwa undani kuhusu mkasa huu. Langu jina ni Jacktan Msafiri wa Kwa Neema FM Radio kutoka jijini Mwanza. Karibu sana.
Familia yetu 93 tu asubuhi naamka na kukuta mkono mmoja umekakamaa, yani mishipa haiwezi, yani siwezi kunyosha kabisa mkono. Basi ndugu zangu nikawaambia, jamani, mimi nasikia naumwa, miguu nasikia inaniuma sana na mkono huu mmoja umekakamaa, umegoma kunyooka. Wakachukua ile hali kama ya kupuuzia, wakaona labda ni maumivu tu, atafika hatua atafanyaje, ataachia. Basi siku hiyo nikawa nimelala. Kesho yake tena nilivyoamka tena kuta tena upande mwingine tena hivyo umekamata, na pamoja na mkono wake pia umekamata na shingo. Basi nimekaa katika hiyo hali ya mateso, maumivu ni makali sana, yani ni makali sana. Ndugu zangu imani iliwatuma sana, nitakuwa nimelogwa. Wakaona hapana, hakuna ugonjwa kuja ghafla hivi mtu akalemaa tu ghafla. Hapana, itakuwa tu labda amemchezea, labda amemtegea vitu njiani, yani wakahisi vitu vingi tu. Basi baada ya hapo wakawa wameenda kwa mganga mmoja. Nakumbuka mganga mmoja alikuwa wa kwanza, alikuwa walimtoa Ujiji huko, akawa amekuja akadai kwamba nimerogwa, nimetabuka sijui madawa gani, nilikuwa nimetegewa njiani, nikaa nimearuka. Akadai anaweza akanitibu siku 3 tu nitakuwa nimepona. Basi wakawa wametoa hizo hela. Walipotoa hizo hela, ametibu, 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 hakuna kitu. Hawakuchoka, wakazidi kuagiza waganga. Sasa kani kubadilisha sasa, huyu anakuja anatibu, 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 akishindwa anakuja mwingine, mpaka kutoka Burundi wakawa wanaagiza kutoka Burundi, wanakuja wananitibu na kabla ya hapo kwanza, mmoja kati ya wale wale ambao walikuwa na wana wenyewe kwenye mpango ule wa kwenda kwa waganga akasema, jamani, huyu mtoto ni sawa, tunaendelea kumtesa sana kwa sababu kama ni wembe anakatwa kila siku, lakini nafuu hamna. Cha kufanya tumpeleke Baada ya hapo ndo tukawa tumeenda hospitalini, hospitali ya Maweni pale Kigoma. Wakawa wamenipima wakadai kwamba ni rheumatoid arthritis, baridi yabisi. Basi tumekaa hapo, wakawa wakaniambia kwamba dozi yake inabidi atumie dozi ya miezi kama mitatu hivi tuangalie hali itakavyoendelea. Wakanipa zile dawa nikaa nimemeza, kweli maumivu kidogo yakawa yanapungua, nalala vizuri tu, nikaa naamka pamoja kama ile dawa ikiisha nguvu nasikia tena maumivu yanakuja kwa kasi tena. Lakini kali mtu akuishi kwa vidonge hivyo hivyo, maumivu yanapokatika na mimi nameza vidonge hivyo hivyo, maumivu yanavyoanza na mimi nameza vidonge. Hiyo alivyokuwa inazidi kuendelea hivyo, ikafika hatua sasa akasema hivi daktari, hivyo ile dozi akasema kwamba kuna vipimo fulani daktari tumpime, sasa hapa hatuna, inabidi aende Bugando. Akanifaa kuja Bugando. Nikaa nimekuja Bugando, Bugando hapo nikalazwa, nilazwa nakumbuka vidonge hivyo hivyo. Baadaye tena nikawa ameniandikia tarehe kwamba nirudi. Nikaa nimerudi tena hiyo tarehe ilipofika. Nilivyorudi akaniambia sasa wewe inabidi ugonjwa wako kweli walikuchelewesha sana kuja hospitalini, ndio maana yaani unameza vidonge, na hivi vidonge tunavyokupa ni vikali sana, vitakuletea matatizo mengine tumboni. Sasa cha kufanya inabidi tukupime kipimo kimoja ambacho kipo kina bei kubwa, sijui kama kuna mtu anaweza kukulipia hiyo gharama. Nikasema ni shilingi ngapi? Akasema hicho kipimo kina gharama 240,000. Basi baada hapo kuniambia hivyo, nikakaa nikafikiria, nikasema mimi hela nitaitoa wapi? Sitaweza. Basi nikaa nimekaa nimefikiria, nikaa nimekaa, yani muda mrefu alivyoniambia hicho kipimo, lakini kama najifikiria hiyo hela niipateje sasa? Maka niambia kwa kusema kama tukupime kipimo kimoja kimoja utatumia gharama kubwa sana. Ni bora wewe, maana mwili wote unauma mwili wote. Yaani ama kusema kwamba kuna sehemu ambayo labda ni nzima, unauma ni mwili wote, inabidi tukupime kipimo cha mwili wote. Basi nikaa nimekubali, nikasema subiria dokta, nikakae nifikirie nione nitafanyaje kuweza kuipata hiyo pesa.
Naam, bila shaka umemsikia mwenyewe Bi Hilda akieleza kwamba kabla ya ulemavu alikuwa ana uwezo wa kufanya biashara zake, kusambaza katika mikoa mbalimbali nguo pamoja na harakati nyingine za ujasiriamali, ambavyo vyote hivyo kwa sasa hawezi tena kuvifanya kutokana na ulemavu alionao. Kingine cha ziada ambacho Bi Hilda ameweza kukieleza ni kwamba pamoja na kwamba alipata ulemavu huo, alikuwa bado ana uwezo wa kujitahidi katika suala zima la kusambaza bidhaa zake.
Nilipopata fahamu nikakuta kuna mlinzi yuko nje. Alikuwepo mlinzi, nikaa nimemuita, akawa amekuja, akawa amechukua, nikamwambia kwamba nichukulie gari pale Pasiasi. Hilo kanisa lilikuwa bado liko Isenga hapa, karibia na Pefa hapo. Sasa hivi ameshalivunja, amefungua ile mela sasa hivi. Yuko ile mela huyo mtu huyo. Basi baada ya hapo nikawa nimekuja paka nyumbani. Hivi nafika tu nyumbani na gari, maana ilikuwa mtu akinisimamisha hivi natembea. Nikajikuta siwezi kutembea, afu nasikia kichwa kama vile tairi, hata kama tairi inazunguka kichwani. Kasa kini nini sasa jamani? Baada ya kwenda kupata nafuu nimeenda kupata matatizo mengine. Basi nikawa wakaniingiza ndani nikalala. Nakumbuka nilivyolala nilizimia miezi miwili. Yaani kasi juu, yani nilikuwa nimeshahamishwa katika ulimwengu huu. Na huo usiku naona manyoka, naona watu wanakuja wamevaa vitambaa vyeusi, wanakuja kunichukua, wanataka kunichukua hivyo wanashindwa. Yaani vitu vya kutisha kama vinatokea usiku. Basi baada ya hapo nikaendelea kumwomba tu Mungu, nikaomba Mungu, naomba Mungu, naambia Yesu nitetee, nipiganie Bwana. Mimi sijui Mungu wa uzima, nirehemu, nisamee. Niliingia kwenye kanisa ambalo si watumishi wako. Ninajua Mungu nilifanya makosa, naomba Mungu nirehemu. Nikaa naomba tu, naomba, naomba. Namshukuru Mungu, nilikuwa namuona Mungu ananisaidia na anipigania. Basi paka baada ya miezi miwili nikawa nimepata nafuu. Nilikuta wananiingizia
Akiwa na mama yake ambaye pia umri umekwenda, amezeeka sana. Katika mahojiano yetu, Bi Hilda ananieleza kwamba alimpata msamaria mmoja ambaye ni mwalimu wa ujasiriamali ambaye aliweza kumsaidia kumfundisha bila gharama yoyote jinsi ya kutengeneza sabuni za kufulia pamoja na zile za kuua bakteria. Tangu kipindi hicho, Bi Hilda ameamua kujiingiza katika ujasiriamali wa kutengeneza hizo sabuni pamoja na cherewa za Kigoma. Anafanya biashara hiyo ambayo inamuingizia kipato kidogo sana, ambacho pia hakikizi mahitaji yake binafsi pamoja na mama yake. Wakati huo huo, bado anahitaji kufanyiwa vipimo vya mwili wake mzima, CT scan, ambapo kipimo hicho kinagharimu 240,000. Ni wazi kwamba Bi Hilda anahitaji msaada.
Basi ndo msaada mkubwa nilikuwa naomba ni huo. Nilikuwa naomba kama kuna mtu ataweza kaguswa akanisaidia jamani, hela matibabu au anaweza akanikatia bima ya afya, nitashukuru sana. Anaweza akanilipia hiyo bima ya afya, maana uwezo huo sina. Ningepata hata mtu kunisaidia hilo, kwa kweli ningeshukuru sana. Na lingine tu ni mtaji, nilikuwa naomba kama Mungu mtu anaweza kaguswa akanisaidia hata mtaji kidogo, maana mpaka dakika yani shida ndio zimefanya mpaka niweze kuingia.
Nikorogea basi.
Pengine unaweza ukawa unajiuliza, Bi Hilda anakabiliwa na ulemavu gani? Ni kwamba ni mlemavu wa mikono pamoja na miguu. Mikono yake ni dhaifu, haiwezi kufanya kazi yoyote. Hali kadhalika miguu pia haina nguvu kama anavyotueleza hapa.
Ulemavu wangu hapa nilipo kwa kweli, yani miguu hainyooki, imebana, magoti yamevimba, alafu miguu inaniuma, alafu mikono hii imekakamaa, vidole mishipa imejivuta kwa ndani, yani imejivuta kwa ndani, imekuwa vifupi kabisa, ile misuli imejivuta kwa ndani. Ndio ulemavu wangu ulivyo. Kwa hiyo hapa sitembei, niko kwenye kibaskeli nimekaa. Yani hicho kipimo inaambia gharama yake kipimo tu ni 240,000. Unaona? Sasa sijajua tena upande kama unavyojua tena kuna dawa, kuna mambo mengi tu pale yanakuwa nafuatia tena. Maana pia bado tena na usafiri pia kutoka hapa kwenda Bugando ninachukua ni gari taksi. Usafiri tu kwenda mpaka Bugando wanaombaga shilingi 15,000 kwenda kurudi shilingi tena 15,000, kwa hiyo 30,000. Unaona, kwenda Bugando. Kwa hiyo hapo inakuwa ni changamoto kweli. Na lingine labda kwa sababu sasa hivi bajaji naweza nikapanda kwenye bajaji, sio pikipiki, hizi bajaji hizi naweza kupanda, ndio kidogo ananifanyaga 10,000 kwenda na kurudi 20,000.
Naam, yamkini pia unaweza ukawa kama tulivyomsikia kwa kina, mama huyu ni mjasiriamali, anatengeneza sabuni za miche pamoja na chelewa za Kigoma. Ni ukweli usiofichika kwamba endapo angekuwa ni mzima kama hapo awali, angeweza kufanya kwenda hospitali kwa ajili ya kufanyiwa vipimo na aweze kupata matibabu, gharama yake ikiwa ni 240,000. Lakini pia kuna gharama za usafiri na dawa, bado kuna gharama za maisha nyumbani yeye.
Jamani, mimi nitoka katika hali ya mateso, silali, mchana ni wangu, usiku ni wangu, maumivu ni makali sana.
Yaani kuanzia kwenye utosi hadi kwenye za miguu, mwili wote unawaka moto, mifupa inauma, utafikiri kama vile miguu, yaani kama vile utafikiri kuna wadudu wanasaga kabisa, inasagika ile mifupa ile. Yaani ndio hali ninayoisikia mimi. Nina mateso makali sana jamani. Ninaomba kwa yote atakayeguswa nisaidie. Yaani kwa kweli sina jinsi, ndugu zangu ndio nikatia tamaa, lakini namshukuru Mungu mimi sijakata tamaa. Mawasiliano yangu ni namba 0764 97 54 57. 0764 97 54 57. Na jina nakuletea Pendo Kayanda. Yaani sikuweka jina langu mimi. Hii line nilisajili jina la mdogo wangu.
Namna hiyo, msikilizaji, ni matumaini yangu kwamba utaguswa na mkasa huu, lakini pia natumaini kwamba utaweza kuchukua hatua na kumsaidia mama huyu. Anahitaji sana msaada wako. Kama umeguswa na ungependa kumsaidia mama huyu kwa chochote, tafadhali tumia namba zifuatazo: 0 kwa kunisikiliza. Ubarikiwe sana unapokwenda kumsaidia Bi Hilda.